Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu leo ametupa neema, tunahitaji tujifunze kitu kipya ambacho kitaweza kututoa kwenye levo ya chini, levo ya watu wasioamini, levo ya watu wasio na matokeo, levo ya watu waliokata tamaa, levo ya watu ambao hawafai, hadi kufika kwenye levo ya watu wakuu ambao watafanikiwa sana. Sasa kabla ya kuanza mafundisho ya leo ambayo ni juu ya msako okoa maisha ya watu, msako okoa nyota za watu, msako okoa hatima za watu, nahitaji tuombe kwa imani na kwa jina la Yesu. Tuombe kwa Mungu ili atusaidie. Popote pale ulipo, kama una Biblia unaweza kuiamsha utamke maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema na rehema zako. Ninakushukuru kwa ajili ya utukufu na kibali chako. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Ninakushukuru kwa ajili ya neema isiyo ya kawaida. Umekuwa ni Mungu kwangu, umeniongoza, umenitangulia, na hapa nilipo ni kwa neema. Nachukua nafasi hii kwa jina la Yesu kuomba rehema kwa yoyote yale ambayo nimeyatenda yameenda kinyume na maandiko haya matakatifu. Baba, nakuomba kupitia hekima yako, maarifa yako, busara zako, uniongoze katika njia ambayo nitaweza kuenenda katika misingi yote ya neno hili ili nizidi kupata matokeo yale makubwa. Na ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na Mungu mwenye nguvu. Amen. Mpigie mwanaume Yesu makofi makubwa sana. Mpigie mwanaume Yesu makofi makubwa sana. Mwambie Yesu, I love you. Mwambie Jesus, you are my king, you are my hero, you are my everything. Baada ya sala hiyo fupi, mimi nataka sasa tuingie kwenye kipindi chetu cha leo. Na kipindi cha leo tunaenda kuangalia, yawezekana upo ndani ya familia yako, upo ndani ya biashara zako, au upo ndani ya huduma yako, lakini haujapata matokeo yale unayoyatarajia. Yawezekana madeni yamekuzidi, yawezekana kukataliwa kunaongezeka, yawezekana kazi umetafuta kwa muda mrefu lakini bila matokeo, kwamba chochote kile unachokifanya kwenye maisha yako hakileti matokeo. Sasa maswali yako ya kujiuliza kwamba hii hali nitatoka nayo wapi? Nitaweza kuvuka vipi? Nitawezaje kupata matokeo? Nitawezaje kushinda? Nitawezaje kuwa mtu ambaye ataishi maisha ya matokeo makubwa? Sasa inawezekana maswali hayo yamekuwa ni chanzo kikubwa cha kukata tamaa, chanzo kikubwa cha kukosa mwelekeo, chanzo kikubwa cha kujiona ni mtu ambaye hufai duniani. Lakini Mungu amenituma kama mtumwa wake ili nikusaidie. Sasa leo neno la Mungu linatoka kwenye kitabu kile cha Isaya 42:22. Maandiko matakatifu yanasema kwamba watu hawa ni watu walioonewa. Watu hawa ni watu waliofichwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamefungwa na wala hakuna mtu yeyote aokoaye. Lakini swali la kujiuliza ni nani aliyewaweka kule? Mungu anasema ni mimi Mungu niliyewaweka kule, kwa sababu watu hawa ni watu walioniasi, watu hawa ni watu wasionijua, watu hawa ni watu ambao wamenisaliti, wamemfuata Mungu wa bahari, wamenisaliti wakaacha njia yangu, wamenisaliti wameacha sheria yangu. Kwa hiyo basi wanapitia changamoto. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakuonesha hiyo hali, anahitaji ufanye nini kwenye maisha yako? Na inapotokea umefungwa, haupati matokeo, maumivu, changamoto, vikwazo, vizuizi kwenye familia yako, kila unachokifanya hakileti matokeo, ndio maana unashangaa unakuwa mtumwa. Sasa wengi hapa tumefungwa lakini hatujui. Tunatembea gizani, tunahisi tupo kwenye nuru, kwa sababu kama haupati matokeo makubwa, kama hauna maono makubwa, kama wewe sio mwanasiasa mkubwa, kama sio kiongozi mkubwa, kama sio mfanyabiashara mkubwa, unaishi maisha ya wastani au unaishi maisha chini ya kiwango, jua kuna mambo yako hayako sawa. Jua kuna hali haiko sawa. Jua kuna vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho haviko sawa. Kwa hiyo unahitaji nini? Unahitaji kujua siri itakayoweza kusaidia. Unahitaji kujua matokeo yatakayoweza kusaidia. Unahitaji kujua wewe ni nani ili uweze kusaidika na uweze kupata matokeo. Kwa hiyo Mungu amenituma nikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nataka nikufundishe Hatua stahiki na hatua za msingi utakazoweza kufanya kama familia kutoka kwenye mashimo, kama familia kutoka kwenye umaskini, kama familia kutoka kwenye madeni, kama familia kutoka kwenye hali isiyofaa. Huu ni msako okoa nyota za watu. Huu ni msako okoa maisha ya watu. Huu ni msako komboa hatima ya watu wengi duniani. Nataka nikwambie, umelogwa vya kutosha, umeonewa vya kutosha, umeteseka vya kutosha. Sasa natangaza imefika mwisho katika jina la Yesu. Kumbuka Adam alitapeliwa. Nyoka alipotokea, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2, nyoka alipotokea akamtapeli Adam. Ina maana Adam baada ya kutapeliwa, ina maana wanadamu na matokeo yao au vitu vyao vikawa chini ya miliki, chini ya himaya ya shetani. Sasa kwa sababu umefanya mkataba wewe bila kujua, kwa kudanganywa, kwa hiyo Mungu akawa hana namna, kwa sababu mtu wake ameuza vitu vyake kwa halali, kwa sababu umeachilia kwa akili yako, kwa ufahamu wako na kwa maamuzi yako. Kwa hiyo hicho ndo kitu kilichofanywa na Adam na Hawa. Sasa baada ya muda mrefu wa mateso, Yesu ikabidi azaliwe. Sasa Mungu akaona hali hii itazidi mpaka lini? Mali hii ambayo nilitengeneza kwa mikono yangu nikampa mwanadamu. Sasa mwanadamu ameshatapeliwa, ni nini kifanyike? Ina maana sasa inabidi niingie kwenye mfumo wa mwanadamu huyo huyo kwa kuzaliwa kwa tumbo la mwanadamu ambaye alikuwa ni Bikira Maria, ambaye malaika Gabriel amletea taarifa kwamba atazaliwa mtoto, naye mtoto ataitwa Immanueli, mshauri wa ajabu, ambaye atakuja kuukomboa ulimwengu kutoka kwa tapeli shetani. Sasa leo nataka nikwambie, lazima utoke kwenye utapeli uliotapeliwa. Wengine umetapeliwa biashara zako, wengine umetapeliwa kazi yako, wengine ulitapeliwa huduma yako, wengine umetapeliwa hata ndoa yako. Sasa hayo yote yanaweza kutengeneze uwe mtumwa wewe bila kujua. Sasa utapeli ule wote uliotokea, unapojua siri kwamba wewe ni nani na Yesu baada ya kuja akazaliwa akafanya nini, ndio utaweza kuwa huru. Tumshangilie Yesu kwa makofi, tumwambie Yesu, tunahitaji leo utusaidie, utufundishe, unielekeze, nipate matokeo. Mwambie jirani yako kama unaye mwanafamilia mwenzako au rafiki yako wa karibu, mwambie hakika ni siku yangu ya kutoka kwenye mashimo, ni siku yangu ya kutoka kwenye magereza, ni siku yangu ya kutoka kwenye vikwazo, ni siku yangu ya kutoka kwenye matatizo. Lazima nikutoe kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka Mungu amenituma kama mtumwa wake ili nikusaidie. Sasa hebu angalia, Shetani ameshamtapeli Adam. Yesu akazaliwa. Yesu akakubali apate udhalilishaji, kwa sababu ili ulipe gharama ya damu, ili ulipe gharama ya kitu kilichochukuliwa, lazima uwe tayari kufa, kutoa uhai, ulipe gharama ya damu. Ndio maana lazima tufikie hatua tujue hakuna agano lolote litaweza kuimarika pasipo damu. Sasa Yesu baada ya kujitoa, ina maana ameshakuwa agano kwa Wakristo. Kwa hiyo yeyote anayemwamini, ina maana anakuwa huru. Sasa wengi kwa nini ni Wakristo lakini bado tunapata mateso, bado tunaishi kama watumwa, bado hatuna matokeo? Ni kwa sababu hatujajua kwamba gharama ilishalipwa. Kumbuka Wakolosai inasema kwamba baada ya kugongomelewa misalabani, ina maana zile kesi zikafutwa, madai yakaisha. Ina maana sasa mamlaka yote yakawa chini ya utawala wa Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema baada ya kufufuka akasema mamlaka haya yote nimepewa. Ina maana ni mimi mwenyewe Yesu ambaye ni mmiliki halali wa ufalme wa mbinguni, ufalme wa duniani na chini ya dunia. Kwa hiyo kama utawala ule wote unao Yesu Kristo, kwa nini leo bado unaishi kwenye madeni? Kwa nini bado unaishi kwenye matatizo? Kwa nini bado haubadiliki? Umeomba kazi kwa muda mrefu, umetaka biashara kwa muda mrefu upati, lakini hizo zote kesi zilishaisha. Na mimi leo natamka juu yako, ulikuwa na kesi ya madai yoyote, inawezekana ulikuwa unadaiwa Utalipa madeni kirahisi kwa sababu hiyo kesi ilishaisha. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye umeonewa kwa muda mrefu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, haupati matokeo. Unashangaa wewe unalima, wengine wanavuna. Unashangaa unapanda lakini haupati matokeo. Umekuwa ni mtu mtumwa kwa muda mrefu. Changamoto hazikatiki, vikwazo havikatiki, matatizo hayakatiki, magonjwa hayakatiki. Na ninatamka kama mtume kwamba Mungu amesha kukomboa. Biashara zilizokuwa hazizai matunda zitaanza kuzaa kirahisi. Matokeo uliokuwa hupati utaanza kupata kirahisi. Vikwazo vilivyokuwa vinatesa maisha yako vimeshaondolewa. Nyota ya maisha yako imesharejeshwa. Kumbuka, inawezekana unahisi kama nyota yako haitoweza kuleta matokeo, lakini dakika hii nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, nyota ya mashariki ya Yesu Kristo imeshakuja na kung'ara kwenye maisha yako. Kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona nyota ya Yesu Kristo baada ya kung'ara, watu wa mataifa mamajusi wakaanza kumletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia tunamwangalia Petro, Yakobo, Yohana walikuwa wakivua samaki usiku kucha bila kitu. Lakini baada ya Yesu kuja akawaambia, twika nyavu zenu kilindini. Kwanza wakaanza kusitasita, wakasema oh my God, sisi tumevua samaki usiku kucha bila kupata kitu. Lakini baadaye Yesu kuwakazia macho, wakasema basi tunazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu, ndugu yangu, walizidiwa na samaki hadi wakaomba majirani kuwasaidia. Na wewe kuna vitu vilikuwa vinapotea, hujui vinapotelea wapi. Sasa leo umempokea Kristo, leo umempokea Yesu Kristo, mambo yako yamefunguka, biashara zako dakika hii zimefunguka, hatima yako dakika hii imefunguka. Ulikuwa huna kazi, umeshapata kazi. Ulikuwa ni kiwete, umeshaanza kutembea. Inuka, anza kutembea. Ulikuwa kipofu, huoni, sasa unaona. Ulikuwa kiziwi, husikii, masikio yameshafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa ni mtu ambaye umeshakata tamaa ya maisha, umepata tumaini jipya. Ulikuwa ni mtu ambaye umejiona hufai kabisa, sasa utafanikiwa na utastawi. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una madeni mengi yameshaisha. Ulikuwa huna kazi, kesi ya kukosa kazi imeshaisha. Ulikuwa huna kazi, nakwambia dakika hii utapata message ya kupata kazi. Maisha ya hapa duniani ni uchaguzi, aidha kuishi kama mtumwa au kuishi kama mfalme. Maana maandiko yanasema kwamba utashangaa hapa duniani wafalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wamepanda farasi. Ni kama vile watu wa giza, wachawi, waganga, washirikina, wao wanapata matokeo kirahisi, lakini wewe mtu wa Mungu unaishi maisha ya umaskini, unaishi maisha yasiyofaa, umekata tamaa, huna tumaini, Mungu haonekani kwenye maisha yako. Unajiuliza umeokoka ili weje? Kumbuka, unapookoka umeisha kuwa mwana wa Mungu. Na unapokuwa mwana wa Mungu, ina maana wewe ni mrithi kwenye ufalme wa Mungu. Kama ni mrithi kwenye ufalme wa Mungu, lazima uanze kuyaona matokeo. Na kama uyaoni matokeo, jua kuna kitu hakiko sawa. Kuna watu duniani leo wanaishi bila nyota zao. Kuna watu leo duniani wanaishi bila hatima za maisha yao, hawajagundua wao wametumwa kufanya nini, wanaishi maisha bila matokeo. Lakini Mungu amenituma, lazima utoke kwenye maponde, lazima utoke kwenye matope, lazima utoke kwenye majanga, lazima utoke kwenye maumivu, lazima uanze kumjua Mungu na kutembea kwa ushindi na kuombea kwa Mungu. Dakika hii kuna mambo yalikuwa hayaleti matokeo, sasa hivi yameshatengenezwa. Kuna vitu ulikuwa una struggle kuvipata, sasa utavipata kirahisi. Na Roho wa Mungu sasa hivi yu juu yako, kwa kuwa sasa amesha kupaka mafuta na utakuwa ushuhuda wa maisha yako na kizazi chako. Sasa baada ya mafundisho haya, anza kutembea kwa uhakika, anza kutembea kwa ushindi, anza kutembea kama mtu anayeishi, anza kutembea kama mtu ambaye atapata matokeo na ana matokeo sasa hivi, kwa sababu gharama zote zilishalipwa na Yesu ameshagongomelewa msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu akupe neema ya kujua siri hii. Kwa hiyo usikubali kuishi kama mtumwa, usikubali kutembea kama mtu aliyekufa, usikubali kutembea kama mtu ambaye amekata tamaa. Maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17, anakwambia sitokufa bali nitaishi. Na mimi nakwambia biashara yako haitokufa, kazi yako haitokufa, Huduma yako haitokufa, watoto wako hawatokufa, maisha yako hayatokufa. Chochote kile kilichokuwa hakizai sasa kitaanza kuzaa. Matokeo yaliyokuwa hayapatikani yataanza kupatikana. Wewe amini tu, anza kumwamini Yesu Kristo kwamba amekuja kukusaidia. Yesu ametuma kama mtumwa wake ili nikusaidie. Mungu akupe neema, akupe ufahamu, akupe uelewa, akupe nguvu ya kutambua siri ili uweze kupata matokeo na usiishi kama mtumwa hapa duniani. Na kuombea kwa Mungu kuanzia sekunde hii ninayoongea, kuna mambo umeanza kuyaona. Ulikuwa na maumivu ya moyo, ulikuwa na maumivu ya mwili, ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa hauwezi kupata matokeo. Kuanzia dakika hii kuna mambo yameshatengenezwa. Yalikuwepo matatizo yameshaondoka katika jina la Yesu Kristo. Amsha mikono yako nikutamkie maneno haya. Baba, ninakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia na sasa umenisikia. Ila nimewaombea watoto hawa wako wote wanaofuatilia mtandaoni ili uweze kuwagusa, uweze kuwabariki, uweze kuwafungua. Nyota za maisha yao zifunguliwe, hatima zao dakika hii zimeshafunguliwa. Maisha yako sasa hivi Yesu Kristo yafungue. Ninapoona hapa sasa hivi kuna jeshi la malaika limeshaanza kutembea popote pale ulipo. Naona kama ulikuwa na ukimwi umeshaondoka, ulikuwa na uvimbe umeshaondoka, ulikuwa na kansa imeshayeyuka, ulikuwa umekataliwa utaanza kukubalika. Ndoa yako iliyoharibika imeshatengamaa. Inawezekana watoto wako wameharibiwa shuleni, wameshaachiliwa. Vifungo ulivyopata, inawezekana ni mambo ya ukoo yalikuwa yanakufuatilia, yameshayeyuka dakika hii. Matokeo ya maisha yako yameshapatikana, madeni yameshaisha, vikwazo vimeshaisha, changamoto zimeshaisha. Natamka juu yako, Mungu akupe neema, Mungu akufanikishe, Mungu akustawishe. Kuanzia leo usipate changamoto yoyote. Kuanzia leo umkiri Kristo awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usiishi maisha ya hofu na mashaka. Tembea na Yesu Kristo kwa sababu ndo nuru pekee ulionayo ya kuweza kukupeleka ufanikiwe duniani, lakini uweze kupata mbingu kirahisi. Mungu akupe neema. Kama ulikuwa na maji, ulikuwa na mafuta, amsha. Ulikuwa na chumvi au chochote kile, ulikuwa na nguo, keki, andazi, chochote kile, hata ugali, amsha niviombee. Dakika hii utatumia, kuna mambo utaona, kuna ushuhuda mwingi, watu wamepona, matokeo ya maisha ya watu wengi yanaonekana. Na wewe leo ukichukua hii hatua, nakupa uhakika utaanza kuona matokeo. Kumbuka neno la Mungu linasema lazima utumie vifaa. Ukisoma kitabu cha Isaya 10:27, maandiko yanasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini tukiosoma kitabu cha Kutoka 49 mstari ule 40 mstari wa 9, tunaona Mungu anamwelekeza Musa atie mafuta kwenye maskani ili iwe takatifu sana. Lakini pia tukiona kitabu cha Yakobo sura ya 5 pale mstari wa kuendelea, mstari wa 17 na kuendelea, pale tunaona kwamba mtu wenu akija hawezi, awaite wazee wa kanisa, kupitia kuomba kwa imani mgonjwa yule wampake mafuta, naye mgonjwa atapata afya. Lakini tumeona Naaman aliyekuwa na ukoma, moja kwa moja anatumia maji ya mto Jordan anapona. Tunaona yule baba aliyekuwa ni kipofu, tunaona Yesu Kristo anatumia tope, anamwambia nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu, na anatoka anaona. Kwa hiyo ni mambo mengi na ni mambo makubwa yamefanyika. Lakini pia kwenye kitabu cha Wafalme tunaona watu wa mjini wanamwambia Elisha, wanamwambia mahali hapa ni pazuri kama Bwana wetu uonavyo, lakini maji haya hayafai, yanazaa mapooza. Elisha akamwambia chukua chombo kipya, chukua chumvi. Akachukua chumvi kwenye chombo kipya, akaenda akamwaga kwenye kile chanzo cha maji, na akatamka maneno haya kwamba tangu leo maji haya Bwana ameyaponya, hayatozaa mapooza wala hayatoharibu mimba. Tangu hapo hakuna mtu aliyeharibu mimba. Tangu hapo hakuna mtu aliyeweza kupata mapooza kwenye maisha yake, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake. Sasa amsha vifaa hivyo vya kiroho, maji, mafuta, chumvi, kwa imani na kwa neno la Kristo, ili nikusaidie, niyabariki, niyaombee na niviombee vifaa hivyo kwa jina la Yesu Kristo, ili uweze kutembea katika baraka za Kristo, ili uweze kupata matokeo ya Kristo, ili uweze kuinuka na kuwa nyota duniani. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wamekuamini wewe na wameamsha maji, mafuta, chumvi.
Na mimi naachilia baraka juu ya vifaa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia upako wa Mungu, naachilia mamlaka ya kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Maji nisikilize, mafuta sikiliza, chumvi sikiliza. Sasa si vifaa vya kawaida, bali umebeba nguvu ya Mungu, umebeba chanda cha Mungu, umebeba damu ya Yesu Kristo, umebeba nguvu ya Yesu Kristo, umebeba matokeo, malaika wa Bwana, nguvu ya Bwana, Roho Mtakatifu ameingia kwenye vifaa hivyo. Dakika hii natamka, mmekuwa vifaa vya baraka. Mtatenda miujiza, mtatenda ishara, mtatenda maajabu, mtaleta ufungulivu, mtaleta baraka, mtaleta matokeo, mtaleta kustawi. Kila giza linaanguka, kila ushirikina utaanguka, kila matokeo ya giza, kila umaskini unayeyuka, madeni yanayeyuka, mambo ya giza yanayoharibu watoto, yanayoharibu familia yameyeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile kinachoharibu maisha ya watu hawa kimeharibiwa. Nyumba hii haitozaa mapooza, mtu huyu hatozaa mapooza, nyota yake imerejea, maisha yake yamerejea. Maji sikiliza, chumvi sikiliza, mafuta sikiliza. Sasa mmebeba nguvu za Yesu Kristo kutenda miujiza, kutenda ishara, maajabu, uponyaji na ufungulivu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa, mwambie Yesu asante kwa kuwa umenibariki. Na mimi nikutamkie na nikwambie kwamba Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupe neema iliyopitiliza. Akufanye juu usiwe chini, akufanye kichwa usiwe mkia, abariki uingiapo na utokapo, familia yako ibarikiwe, maisha yako yabarikiwe, watoto wako wabarikiwe, hatima yako ibarikiwe. Chochote kile ulichokuwa una struggle ukitafuta, chenyewe kianze kutafuta. Yale mambo ambayo ulikuwa unatumia nguvu nyingi kuyapata, uyapate kirahisi. Mungu akubariki, akufunike, awalinde wewe na watoto wako na nyumba yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.